Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimtaja Mheshimiwa Zuwena Bushiri na Mswai ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi nichangie taarifa hizi mbili ya kamati ya uwekezaji mitaji ya umma pamoja na kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia katika kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Naomba nianze kwanza kwa kuwapongeza wenyeviti wote wawili kwa kuwasilisha vizuri taarifa, lakini nimpongeze zaidi mwenyekiti wangu Sangu kwa jinsi anavyoiongoza kamati vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia kuhusu mashirika ambayo yanashindwa kujiendesha kwa sababu ya mashirika mengine ambayo yanakopa na kushindwa kurejesha kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama hapa bungeni mwaka jana nikaongelea kuhusu TAMESA. Nikasema TAMESA imeshindwa kujiendesha kwa sababu serikali inapeleka magari yao kutengenezwa lakini hawalipi kwa wakati. Na leo pia naendelea na hoja yangu hiyo hiyo. Katika taarifa imeonyesha kuna mashirika mengi ambayo yanashindwa kujiendesha kwa sababu baadhi ya mashirika wanakopa nyenzo za kufanyia kazi na kushindwa kulipa kwa wakati. Nitataja baadhi ya mashirika. Kwa mfano, kampuni ya usambazaji wa usafirishaji umeme EDITCO inadai TANESCO na REA shilingi bilioni 44.782. LETRA inadai shirika la reli bilioni 1.81 na kampuni ya ODAT inadai bilioni 1.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kuna baadhi ya mashirika mengine pia ambayo sijayataja hapa. Serikali isipoangalia kufanya kazi ya ziada kusimamia mashirika haya ambayo yanakopa mashirika mengine kiasi kwamba yanashindwa hata kugaia gawio la serikali na kujiendesha wenyewe, hii tunaelekea pabaya. Mapendekezo yangu niiombe serikali isimamie mashirika yote ambayo yanadaiwa, yarejeshe fedha zinazodaiwa katika mashirika husika ili yaweze kujiendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika Benki ya Maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia benki hii ni kama imeshakufa, kwa sababu benki hii mpaka sasa hivi imeshindwa kujiendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki hii ina hasara ya bilioni 129 kati ya mwaka 2021 na mwaka 2022. Ukiangalia hasara hii inatokana na madeni chechefu. Madeni chechefu ambayo kuna watu ambao wanadaiwa na benki hii ambayo hawajalipa. Tukiangalia kwamba sheria ya BOT ili benki iweze kujiendesha inatakiwa iwe na bilioni 200, lakini benki ya TIB ina shilingi bilioni 24 tu. Haingii akilini kwamba hii benki inaweza ikaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, inatambulika wazi kwamba wako wengi ambao wamekopa benki hii lakini hawakurejesha kwa wakati. Mimi niiombe serikali ihakikishe kwamba inasimamia kwa umakini na kwa ukaribu zaidi ili wadeni hawa waliokopa katika benki hii waweze kurejesha fedha hii ili benki hii iweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea pia kuhusu swala zima la uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji imekuwa ni tatizo.
Uwekezaji imekuwa ni tatizo kwa kuwa hatuna chombo kinachotuongoza. Chombo kinachotuongoza ambacho kinaweza kikaangalia mashirika yanayofanya vizuri ili serikali iweze kuongeza fedha pale, ili serikali iweze kupata gawio. Na mashirika yale ambayo hayafanyi vizuri, kama kuna uwezekano yaweze kufutwa, kwa kuwa wananchi wengi wanaona mashirika ambayo yanasuasua, na kusuasua kwa mashirika hayo ni fedha za walalahoi za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uwekezaji uweze kusimama vizuri, niombe sasa serikali iweze kuhakikisha kwamba inaleta mswada wa sheria ya uwekezaji wa mashirika ya umma katika bunge hili ili iweze kupitishwa iwe sheria kamili. Kwa kufanya hivyo, tukipitisha sheria hiyo, kutakuwa na usimamizi mzuri katika sekta mbalimbali, hasa katika utendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kuna baadhi ya mashirika mengine bodi zao hazifanyi vizuri, lakini wanalindana kwa kuwa hakuna chombo kinachowasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukipitisha sheria hii ya uwekezaji, patakuwa na chombo kinachosimamia masuala yote hayo, na tunaamini uwekezaji katika taifa letu utaimarika na utaleta tija katika serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi ya kuongea, lakini niunge mkono hoja, niombe sana mswada wa sheria wa uwekezaji uletwe hapa bungeni, upitishwe iwe ni sheria. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.